Ameolewa na mpaka mnampiga na baba pia, unajiletea laana. Vita vya watu wakubwa, wacha wapigane wenyewe. Acha mama apigane na baba yake. Usikae kama ule mwanaume ambaye mke wake na chagudo wanapigana, mwanaume naye amekaa pembeni, anaulizwa vipi, anasema siwache nipiganiwe. Haleluya. Kwa hivyo angalia sana usipate kitu cha kukuletea laana. Kama baba, labda mama alifariki, baba ameamua kuoa msichana mdogo, wewe achana na baba. Hauwezi ukamshauri ataoa nani. Baba unajua hata uko unampenda mama, mama amefariki, baba umeoa. Najua kuna mtu unasaidia leo hapa. Wewe unasema kuna mtu unasaidia hapa. Kama unataka kuongea na baba, pita kwa wajomba. Tena unamwambia mjomba usiseme ni mimi. Wewe nenda uongee na baba 1 2 3. Pale unajilinda, maana mjomba na babako wako kwenye kiwango sawa. Baba hawezi mlaani mjomba. Haleluya. Kwa hivyo unakuta kuna zile familia ambazo unakuta mtu hapendi mume wake, mpaka mwingine mwanaume amekaa kwenye gari, ametoka tu nyumbani, ameingia kwenye VIC, ameingia kwenye daladala. Wakati ameabiri daladala, amekaa tu, wakati amekaa tu kwenye kiti hivi, akaona simu ya mke wake, akaweka loudspeaker. Kuweka loudspeaker, anauliza mke wake, "Hey jamani, mke wangu, nimetoka tu nyumbani sasa hivi, umeshanimisi." Ja, kuna watu wanajigamba wewe. Yaani nimetoka nyumbani tu sasa hivi, mke wangu umeshanimisi. Na ameweka loudspeaker. Na mke wake akamwambia, mimi sijakumisi, mbona umekunywa uji ya mtoto? Hapo ndio jamaa akatulia kama maji ya mtungi, na akazima simu na akajifanya anaangalia dirishani. Maana hapo unaficha kichwa chako wapi sasa hapo? Hapo hata ukiimba sisi ni wale waliosaidiwa na Bwana, mpendwa aliyokaa karibu na wewe anajua huyu ni huyu ni huyu amekunywa uji ya mtoto. Akibeua ni uji ya mtoto. So kuna vitu vinatembea ndani ya nini? Ndani ya damu. Unakuta tu mwanamke ampendi mume wake, ama unakuta mwanaume hapendi mke wake. Yani amekuoa mpaka siku moja anakuangalia, anakuambia nakuchukia, I don't love you. Unashangaa ni nini? Damu. Damu. Tuendelee ili uone. Alafu pia anachukia na nini? Sema watoto. Yaani naye pia alizaa watoto akafanya kama mama yake. Maana katika hii familia watoto wamelaaniwa. Ni kwamba kutangaza kama umetoka kwenye familia ambayo watoto wamelaaniwa, leo tunabariki watoto. Leo ninabariki ndoa, ninabariki watoto katika jina la Yesu. Nenda kafurahie ndoa yako, nenda kafurahie watoto wako. Watoto ambao ni walevi tunawatenganisha na damu ya ulevi, tunatenganisha na damu ya ulevi. Wababa ambao ni walevi tunawatenganisha na damu ya ulevi katika jina la Yesu. Sema amina. Kwa hivyo mtoto naye pia anapitia mateso, kumbe hajui ni kitu kimeanzia wapi, mbali, iko kwenye damu, iko kwenye system. Tuendelee alafu uone kile kingine kinaendelea hapo.
Nawe u umbu la maumbu yako, waliowachukia waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako Mwamori.
Panatosha. Sikiliza, anaambiwa na wewe pia ni umbu wa maumbu, yani ni sister. Si maumbu ni dada, eh? Wale wenzako akina sister zako. Yani yeye jinsi alivyo, sister zake pia wako hivyo hivyo. Yani unaangalia pattern. Mama yake alichukia mume wake na watoto, na yeye pia anachukia mume wake na watoto. Dada zake pia wanachukia wame zao na watoto wao. Ukiona ya kwamba Mmefananishwa ya kwamba dada yako ameachika na wewe umeachika, mama yako aliachika, ya kwamba dada yako amesoma hapati kazi, ndugu yako amesoma hapati kazi, yani mnafanana fanana. Elewa kuna damu inaongea katika hiyo familia, na hiyo ndio leo nataka tuombe, tumwambie Mungu ya kwamba hatutafanana na ndugu zetu, hatutafanana na ukoo wetu. Hii damu lazima iwekwe huru. Somebody say amen. Sema sitafanana nao. So unapata wanachokipitia na we unakipitia, wakiachika na we unaachwa. Oh my God. Mungu akuhurumie kuanzia leo. Nasema tena, Mungu akuhurumie kuanzia leo. Kuna familia zingine zina roho ya vichaa. Kuna damu zingine za ukoo zimebeba roho ya vichaa, ya kwamba unapata watu kwenye ule ukoo lazima aidha mtoto wa pili ama watatu awe kichaa. Kwa hivyo unakuja kwenye dada huyu unakuta na mtoto kichaa, ukienda kwa ndugu yake mtoto wa pili pia ni kichaa, ukienda kwa ndugu yake mwingine mtoto wa pili pia ni kichaa. Kwa hivyo kuna roho ya watu kuwa vichaa vichaa ndani ya familia. Hiyo roho ishindwe leo kwa jina la Yesu. Unajua kuna vichaa walipanga njama ya kutoroka kwenye yale makao ambao wao wamefungiwa. Vichaa wakapanga njama ya kutoroka kule. Wakasema tutaenda pale kwenye geti tutamkuta yule watchman, tutamkamata tumfunge, tufungue geti tukimbie. Basi wamepanga. Ile siku yenye wametoka wakakuta geti liko wazi na hakuna watchman. Wakasema watchman hayuko na geti liko wazi, basi turudi, tutakuja siku nyingine. Haleluya. Kwa hivyo familia zingine unakuta kuna magonjwa, kuna magonjwa ya pressure kwenye hii familia, kuna magonjwa ya pressure kwenye hii familia nyingine. Leo nataka tubadilishe historia. Leo nataka tubadilishe historia. Ukiangalia familia ya Abraham, nataka kumalizia na hilo ndio tuingie kubadilisha historia mara moja. Ukiangalia familia ya Abraham, kulikuwa na tatizo la miaka 20 ndio mtu anafanikiwa. Yaani lazima uteseke miaka 20 na ndio ufanikiwe. Ibrahimu wakati alipatiwa ahadi kwamba atapata mtoto alikuwa na miaka 75. Hiyo ni Mwanzo 12 mstari wa 4, hatusome kwa sababu ya muda. Alafu Ibrahimu akaja akapata mtoto akiwa na miaka ngapi? 100. 99 inaelekea 100. Kwa hivyo Ibrahimu alicheleweshwa miaka ngapi? Miaka 25. Oh, hisabati. Mwalimu wa hesabu. Haleluya. Aya, angalia naye nani? Ukiangalia naye Yakobo. Hapo ndo tunaingia kwenye maandiko dakika chache hizi ili tuweze kuomba. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia naye, ukiangalia naye nani? Ukiangalia Yakobo ama ukiangalia kwanza baba yake ambaye ni Isaka. Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahimu. Ukiangalia kile kitabu cha Mwanzo 27, Mwanzo 27 mstari wa 20.
Mwanzo 27 mstari wa 20. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii?
25, samahani, sio 27. Pole, 25 mstari wa 20, Mwanzo 25.
Mwanzo 25 mstari wa 20. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan Aram.
Panatosha. Isaka alikuwa na miaka mingapi? 40. Kwa sababu 40 ndo amekuja ameoa. Na baada ya kuoa Rebeka akawa bebi ujauzito. Tunajua hiyo habari, hatutaisoma. Rebeka akawa bebi ujauzito. Isaka alikuwa na miaka mingapi? 40. Alafu ndio baadaye akamwambia Rebeka. Rebeka akaweza kufanya nini? Akabeba ujauzito. Mstari wa 26.
Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino. Akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Isaka alikuwa mtu wa miaka mingapi? 60. Ukifanya hesabu yako, amesubiri mtoto miaka mingapi? 20. So katika hii familia hauwezi ukapenya mpaka baada ya miaka 20. Hapa kuna watu mnatoka familia kama hizo. Baba Kujenga nyumba, alijenga nyumba akiwa na miaka 70. Wewe leo umejaribu hata kununua eneo, unanunua eneo unakuta umeuziwa barabara. Unanunua eneo, ile siku unaenda pale kujenga, mwingine anakuja na hati, unanyang'anywa. Kumbe baba yako na yeye pia alijenga na miaka 70. Kwa hivyo na wewe pia unaambiwa utajenga ukiwa na miaka 70. Hapa kuna wengine ambao kwenye familia yao hakuna gari yoyote, ni baiskeli tu. Hata ukiweka pesa ununue gari kabisa, unachukua mkopo, unatembea barabarani, vibaka ndio hao, unapigwa lock ya kimataifa, hela yote inaenda. Kumbe problem sio wewe, ni familia yenu. Hamwezi fanikiwa, hauwezi ukapata upenyo mpaka miaka fulani. Angalia pia kuna baadhi ya familia ambazo binti hawezi olewa mpaka amefika miaka 40. Yeah. Kuna familia zingine ni vijana, kijana hawezi oa mpaka amefika miaka 40 ama hata 50. Yaani wote wanaolewa hivyo, wote wanaolewa hiyo design. Kwa hivyo Isaka amekaa na Isaka ni kwa sababu aliombea Rebeka. Kama asingelimuombea Rebeka, alitakiwa naye kukaa zaidi ya miaka 25. Akaombea Rebeka. Baada ya wakati aliona miaka imefika 20, aliangalia akaona hapana, nimekaa miaka 20, Rebeka miaka 19, 20, Rebeka hajapata mimba. Isaka akakumbuka naye aliambiwa na baba yake kwamba walisubiri miaka 25. Akasema hapana, hapa lazima nibadilishe mfumo. Sema leo tunabadilisha mfumo. Angalia naye Yakobo 31:41. Oh Yesu Kristo, want to pray now. 31 verse 41. Oh, damu haitakutesa tena mwana wa Mungu.
Mwanzo 31 mstari wa 41. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako.
Panatosha tu. Yakobo ameteseka miaka mingapi? Miaka 20. Jamaa amepikika. Ana baraka za Mungu, ametamkiwa baraka, lakini baraka haziwezi zikaja kwa sababu mfumo wa damu unasema ya kwamba huwezi barikiwa mpaka uteseke miaka 20. Leo tumekuja kubadilisha mfumo wa damu. Tunasema hatutasubiri miaka 20, hatutasubiri miaka 5, tutafanikiwa by force by fire katika jina la Yesu. Hata kama umekataliwa kwenye damu, pokea roho ya kukubalika. Nasema ukubaliwe kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema nitakubalika. Ujapokuwa katika damu yako uwe hai, hautagaga kwenye hiyo damu ya kuteseka miaka 20, ya kuteseka miaka 10. Ati huwezi ukabeba ujauzito mpaka umekaa kwenye miaka 10. Hiyo tumekataa kwa jina la Yesu. Tunasema unaolewa leo, baada ya mwaka mmoja mtoto ndio huyo. Tena asije haraka sana, mtoto asiwe ana umri mkubwa kuliko ndoa. Sema amen. Sema tena amen. Tumbo linafungwa na malango. Yaani malango yako ya tumbo yamefungwa na damu ya ukoo, kwamba katika huu ukoo matumbo hayawezi yakabeba watoto mpaka wateseke miaka 10, mpaka wateseke miaka 5. Hiyo ndio leo tumekuja kukataa miaka yoyote iliyowekwa ya mateso yako. Leo ninasimama hapa kama nabii wa Bwana, ninafuta hiyo miaka, ninaharibu historia hiyo katika jina la Yesu. Hii ni historia inakuwa imeandikwa kwenye damu. Sema damu. Na wapendwa, damu ina nguvu. Unajua damu huwa zinavutana. Ya, damu huwa zinavutana. Ndio maana unaweza kaa ukasema mtu fulani damu yangu na yake hazifanyi nini? Haziendani ama hazipatani. Damu yangu na yake hazipatani. Leo tunataka hiyo damu yako isipatane na umaskini. Hey. Isipatane na magonjwa. Ay, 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 ay. Oh my God. Hiyo damu tuipatanishe na neema, tuipatanishe na wema wa Bwana. Leo lazima tufute historia kwenye damu, tuingize damu ya Yesu itetee, damu ya Yesu isuluhishe matatizo ya damu ya ukoo. Hebu sema, nimekataa kuibeba damu ya ukoo, nitabeba damu ya ukoo wa Yesu, wa simba wa kabila la Yuda.
Nitabeba damu ya Yesu, hata mishipa yangu itabeba damu ya Yesu. Wapendwa, nataka ubebe damu ya Yesu mpaka mbu akikuuma anatoka kimba, oh, the blood of Jesus. Say amen. Sikiliza, damu ina siri kubwa. Sasa mtu ataniuliza, pastor, tunafutaje hiyo rekodi ya damu? Tunafutaje historia ya damu kutoka kwenye niwezaje nikatoa familia yangu kwenye ukoo? Maana unaangalia ukoo wenu, unaona kabisa kuna pattern, kuna mifumo ya ulevi, kuna mifumo ya ukahaba, kuna mifumo ya wizi. Yaani mtoto hata wewe anakuibia. Kuna mtu alikuwa tunaomba naye anasema mtoto wake yani ni mwizi. Mtoto anaiba mpaka sindilia za mama anaenda kuuza. Mwingine tulikuwa tunaomba naye anasema, jamani pastor, huyu mtoto ana roho ya uzinzi. Mtoto ni mdogo, darasa la 4. Darasa la 4 kila wakati anaitwa shuleni ni nini? Anaambiwa jamani, ameingiza mtoto wenyewe chooni, amemvua nguo. Mtoto darasa la 4. Mama analia machozi anasema, pastor, huyu mtoto wakati ninaoga kinapiga chabo. Hiyo ni roho. Sema roho. Na baba yake alikuwa hivyo, babu yake alikuwa na wake wengi. Kwa hivyo ni watu ambao inatembea kwenye damu. Kuna vitu vinatembea, vinapitishwa kupitia mlango wa damu. Leo lazima hiyo damu tuinyamazishe. Tunanyamazisha damu ya ukoo. Acha damu ya Yesu iongee. Now, kwa haraka, how can you do that? Zamani, hata sasa wale ambao mliishi zamani kidogo mnajua masuala ya mila za Kiafrika. Ilikuwa ya kwamba mtu akija na mtoto na amezaa mtoto nje, yule mtoto especially kijana hakuwa anahesabiwa ni mtoto wa ile ukoo. Na kama mama ameolewa, yeye alikuwa anaolewa, lakini mtoto amekuja, mtoto amuhesabu hata kwenye urithi, maana si mtoto wa hiyo damu. Ili mtoto afanyike wa hiyo damu, kitu ambacho walikuwa wanafanya, walikuwa wanatoa kafara, wanamwaga damu ya kuingiza mtoto kwenye lango la ukoo, na yule mtoto alikuwa anafanyiwa matambiko, na mpaka anaweka matambiko mpaka kwenye mlango. Mtoto anaruka kijiti, anaingia kwenye nyumbani. Sasa wanamkaribisha rasmi, wanamvua nguo, wanamvalisha nguo zingine, alafu baba anamkumbatia, anasema sasa wewe ni mwanangu. Mnajua hivyo vitu nyie, haikuwa rahisi. Sasa wakati tunaingia kwenye ufalme wa Mungu, hatuhitaji kuchinja mbuzi, hatuhitaji kuchinja paka, hatuhitaji kuchinja nzi. Oh, nzi hachinjwi. Okay. Haleluya. Lakini kitu ambacho unatakiwa ufanye, lazima jina lako, ukoo wako utoe kwenye familia yako, watoto wako. Maana kuna vita unaweza pigana vya ukoo na vikakushinda. Maana unapigana vita ambavyo unaweza badilisha ukoo wako, ukaanzisha kurasa mpya, ukatengeneza historia mpya. Na kitu cha kufanya cha kwanza ni kutubu, kumwambia Mungu akusamee na kujitenga na hiyo damu. Maana usipoikataa damu, damu itakufuatilia. Angalia kitabu cha Ezekieli 35 mstari wa 6, alafu tuombe. Oh Yesu Kristo, time is start. Time yangu imeisha. Ezekiel 35 verse 6.
Ezekieli 35 mstari wa 6. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia.
Nitakuweka tayari kwa damu na damu itakufuatia. Kwa hivyo kuna watu wamewekwa, yani mtoto amezaliwa amewekwa tayari kwa damu, yale mateso ya damu tayari tayari, alafu damu inafanya nini? Inakufuatia. Endelea.
Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia.
Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia. Sema hiyo damu ninaichukia. Sema hiyo damu ninaikataa. Mimi sitawekwa tayari kwa damu. Sitawekwa tayari kwa damu ya ukoo. Yaani unazaa mtoto amewekwa tayari kwa damu ya ulevi, amewekwa tayari kwa damu ya kuteseka. Tunasema hiyo haitatokea. Hiyo damu mimi nimekataa, sitawekwa tayari kwa damu. Hapa hakuna yeyote atakayewekwa tayari kwa damu. Oh, ninakuja kutangaza chini ya neema ya madhabahu, hautawekwa tayari kwa damu. Mnaona hilo andiko? Sasa hiyo damu lazima kwanza uichukie. Useme hapana, hii damu ya ukoo wetu Haina mafanikio, haina madaktari, haina maendeleo. Hii damu siitaki, unaikataa. Alafu sasa unakuja unaingia sasa kwenye damu ya Yesu. Ile kuingia sasa kwenye damu ya Yesu, usifikiri unaingia tu hivi hivi. Sina time ya kuelezea sana, lakini njia moja ya kuingia nimekwambia, kitu cha kwanza lazima kuwe na genuine repentance, ile kutubu kwa kweli, ili damu ya Yesu na kuitisha rehema za Mungu. Maana kuna vita vingine utaomba sana, lakini kuna vita vingine huwa vinamalizwa, ama Mungu anapotaka kusaidia anaanza na rehema zake. Maana hapa ni rehema tu za Mungu. Yule mtoto hakupata rehema za Mungu, wewe unahitaji rehema za Mungu. Unamwambia Mungu, ni rehemu mimi na watoto wangu. Wale watoto unawaingiza, unawataja majina, unaanza kutangaza damu ya Yesu na kukabiliana nayo malango. Unasema iwe malango ya ukoo mliofunga kwenye maisha yetu, chochote mlichonena kwenye damu yetu nimekikataa, na hiyo damu nimeihama, nimehama damu. Mnakumbuka Rahab kwenye Biblia? Rahab alikuwa mkabila gani? Hakuwa Myahudi, alikuwa Moabu ama Mhiti? Moabu. Okay, whatever. Lakini aliingia kwenye kabila la Israel na kuanzia pale maisha yake yakabadilika. Alibadilisha ukoo. Na mnajua kuna kitu kinaitwa mlango wa ukoo. Sema amen. So wakati ambapo umekuja sasa ndio uweze kuingia tu hivi hivi. Usifikiri tu ni maombi unakuja tu, hey, damu ya Yesu, damu ya Yesu, sasa nimeingia kwa damu ya Yesu, ninaingiza na watoto. No, lazima uhusishe madhabahu. Nasema tena, lazima uhusishe madhabahu. Na katika kuhusisha madhabahu, njia rahisi ambayo Mungu alitupatia ni ya kuweka dhabihu kwenye madhabahu. Wakati umeweka dhabihu kwenye madhabahu, ile damu ya Yesu unaichochea, unaiprovoke ili Mungu, maana Biblia inasema mahali hazina ya mtu ilipo, ama mahali moyo wa mtu ulipo, ndipo hazina yake nini ilipo. Leo hii kama nimeweka pesa mfuko wa nyuma, nimeweka milioni 1, hata nikitembea baada ya kilomita 1 unagusa bado ipo, unatembea. Hata ukiona mtu amekaa hapa na begi hapo, ukiona mama amekaa na begi yake ameweka hapo na ana shughuli tu anasikiliza injili, haina kitu hiyo. Lakini ukiona mama anasema amen, anasema amen, anaweka mkono kwenye handbag, kuna hazina. Sema amen. Sasa ili kuweka moyo wako kwenye madhabahu na watoto wako waingie kwenye madhabahu, unahitaji kitu kinaitwa dhabihu. Sema dhabihu. Na dhabihu sio sadaka. Zamani wazee, ili mtoto akubalike, abadilishwe sasa toka kwenye mlango huu aingie mlango huu wa ukoo fulani, walikuwa wanaambiwa leta ng'ombe, leta vitu fulani, fanya vitu fulani, chinja, damu imwagike, maana lazima aingie kwa agano. Sasa na wewe pia kuingia, unaingia kiagano. Na Biblia inasema nikusanyieni wanangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu. Sema amen. Kwa unaingia kwenye agano la damu ya Yesu kwa njia ya nini? Sema kwa njia ya dhabihu. Sasa nataka we mwenyewe, maana takuwa na maombi. Na ile siku tunakuwa na maombi siku ya Ijumaa, tutakuwa na maombi. Lakini ile siku tunakuwa na maombi, hatuwezi tukafanya tu maombi kiolelaolela. Maana usipotoa dhabihu, mapepo ya familia yenu yanakuja sasa kupambana na mimi. Kwa sababu nimekufundisha ukweli. Sasa yale mapepo lazima yajaribu kupambana na mimi ambaye nimekupatia ukweli. Wakati ambapo kanisa litoe dhabihu, mchungaji huwa anapigwa vita. Kama hamjui kingine. Kuna vitu vingine ukija nikuombee, kama una dhabihu nakwambianga tulia kwanza, nenda ujipange uje. Maana najua nikikuombea mapepo hayo hayatatoka na mimi ndo nitakuwa kwa hatari. Ninaingia kwenye vita ambavyo havinihusu. Hamnielewi sasa. Kwa hiyo kitu ambacho utafanya, utachukua bahasha yako leo, utaenda uweke dhabihu, alafu siku ya Ijumaa na Jumapili taangalia, tutazikusanya Ijumaa na Jumapili pia jioni wakati tunahitimisha. Siku ya Ijumaa tutakuwa na maombezi, tutaziweka kwenye madhabahu, na katika ile dhabihu utaingiza ndani majina ya familia yako. Kama una watoto, ingiza majina ya watoto wako. Kama una dada zako pia unataka nao pia wafunguliwe, watolewe kwenye hiyo damu, andika majina zao. Utaandika pale. Lakini kumbuka hivi, ili Mungu afungue familia lazima pawe na mtu wa familia atakayetetea familia. Na ili Mungu afungue maisha yako lazima ale kitu chako. Mganga hawezi fanya uganga wake bila kula kitu cha mtu. Hizo ni siri za madhabahu. Sema siri za madhabahu. Sema tena siri za madhabahu. Kwa hivyo kama ni dada yako, Unaweza ukajipanga mpaka ukampigia simu ukamwambia, jamani, tunataka tukomboe damu ya hii familia, na wewe changia, ili wakati anachangia hata ukiweka jina lake lina uhalali. Kama kabisa hawezi, hata afadhali umwambie jamani, tuma chochote ili uweke kwenye hiyo bahasha. Mnanielewa hapa? Watoto wako wahusishe, walete ndani, waingize hapo, ili wakati tunaweka majina kwa madhabahu, dhabihu yako iguse madhabahu. Nilishakwambia na nitarudia, madhabahu bila dhabihu ni jukwaa. Kinachosababisha yawe madhabahu ni dhabihu. Sikiliza kingine, dhabihu sio sadaka. Kuna wengine kanisani wanakujanga na sadaka ya change. Unakwenda dukani unanunua ile hela unarudishiwa, ndio unaleta sadaka. Mtu kabisa anajua huu mfuko nimeweka buku, huko nyuma nimeweka 10,000. Ikifika wakati wa sadaka unaona tu mtu anajua ni buku, hana shida. Dhabihu, sadaka Mungu ukubali tu, lakini inapofika dhabihu inaweza kubalika ama inaweza kataliwa. Hiyo ndio hatari. Unaweza leta dhabihu kwa madhabahu, umeiweka, lakini Mungu akaikataa. Si alikataa ya Abili? Kwa hivyo dhabihu ni kitu ambacho wewe moyo wako utamani, alafu usifanye kitu ambacho ni kufanya tu kipite. Dhabihu ni kitu ambacho kitakugusa, kinakukosa. Kama wewe akikugusi, akimgusi Mungu. Nitarudia. Kama wewe akikugusi, akimgusi Mungu. Na kama akimgusi Mungu, akiwezi fikia damu yako. Damu yako iko deep, haiwezi kafikiwa na dhabihu hivi hivi. Tuko tayari sasa? Sikiliza, mimi kile ambacho nitafanya. Simama kwa miguu yako kila mmoja sasa. Leo nimesema nifundishe kwanza. Tunataka tufute historia ya mateso kwenye damu za ukoo. Hebu sema damu yangu lazima ifunguliwe. Sema ni kwanza leo nitabeba damu ya Yesu. So hiyo tutaifanya on Friday wakati tunaomba. Sema amen. Hapa saizi nikifumua mapepo italipuka sana, lakini kuna vitu vingine unaenda taratibu. Maana mimi nimetoka kuhubiri deliverance. Siombei tu watu hivi hivi. Askofu anajua. Ukiona nimeombea watu Mungu ameruhusu. Sina tabia, njoo weka mikono, njoo weka mikono. No. Kuna vitu vingine vinataka kuwa makini. Sema amen. Kitu ambacho mimi nitafanya, wewe mwenyewe unajijua. Nikisema tu kila mmoja chukua bahasha enda weka dhabihu, utafika nyumbani shetani akuchezee, akwambie weka tu buku moja, kwani kuna shida? Wewe weka tu. Sasa imani imerudi chini. Lakini wakati umekuja kwa madhabahu, umechukua bahasha yako na umeahidi, hata shetani akikupiga vipi, utahakikisha umeileta. Sema amen. Najua kwenye familia tuko tofauti. Kuna familia zingine, kuna mtu hapa akitoa 10,000, yani ametoa moyo wake kabisa. Na kuna mwingine hata akitoa 10,000 aweke kwa madhabahu, Mungu akiangalia anasema hii nimeikataa. Sijui mnanielewa. So nataka uende sawasawa na jinsi Mungu ameweka ndani yako na uwezo wako na imani yako. Imani yako lazima uinue kiwango cha imani. Wangapi wanataka familia zao zifunguliwe? Ni nani anajua yeye ndiye mkombozi wa familia yao? Hebu inua imani yako jioni ya leo, sema amen. Kwa hivyo mimi kile ambacho nitafanya, sitakwambia wewe sijui una pesa ngapi njoo. Mimi tu nitataja kuanzia kiwango hiki mpaka hiki. Hata kama unatoa milioni, ni wewe na Mungu wako hapo. Sema amen. Kuna bahasha? Ozipo. Tutafanya zoezi ili kwa haraka sana. Nataka wale watu ambao wanasema mimi na familia yangu nataka nikomboe damu ya hii familia kwa shilingi kuanzia 100,000 kwenda juu. Hata ikiwa ni 500,000, hiyo ni milioni 1, ni 100,000 kwenda juu, hiyo ni shauri yako na Mungu wako. Hata ukisikia kuweka milioni 5, lakini tumesema 100,000 kwenda juu. Njoo haraka, chukua bahasha yako. Njoo chukua kwa madhabahu. Tufanye haraka, kimbia. Kimbia ili tukomboe muda. Kimbia, kimbia mbio. Kimbia haraka. Hata kama ni milioni 1, ni milioni 10, hapo pengine ni wewe na Mungu wako. Njoo tu tufanye haraka tukomboe muda wetu. Muda wetu umeyoyoma sana.
Tufanye haraka. Anasema 50,000 kwenda juu, iwe ni 70, 60, 90, ni wewe na Mungu wako. Kimbia pia, chukua bahasha yako. Twende haraka haraka, tukimbie na muda. Kuanzia 50,000 kwenda juu. Wengine wanauliza mbona iko hivyo? Yesu alikuwa anaangalia dhabihu. Wakati watu wanatoa akasema huyu mama ametoa zaidi. Njoo mami. Kumbuka nimesema ndani utaandika majina, utaandika kwenye karatasi tofauti majina ya wale watu ambao unawaingiza kwenye nini? Kwenye hilo agano la damu ya Yesu. Kuna wengine wanasema 20,000 kwenda juu. Nataka tuende haraka haraka ili tuweze kuhitimisha. Nitakuombea. Nimekupatia process ya kufunguliwa. Wakatoto umekuja, ngoja nipatie mtoto huyu. Sitaki mtu yote abaki nyuma. Amen. Kuna mwingine ambaye anasema hana chochote lakini anamwamini Mungu. Chochote Mungu atambariki ataweka. Njoo chukua bahasha. Sitaki ubaki nyuma kwenye familia. Sitaki ubaki nyuma. Zimeshikana sana. Mtu mmoja nisaidie, nisaidie kugawa. Nisaidie kugawa, nifanye haraka. Patie mwenzako, nifanye haraka. Patie mwenzako. Nisaidie, patie mwenzako. Kesho tutakuwa tunaendelea na somo hili, lakini pia kesho nitakuwa ninaongea kuhusu damu, adui wa nyumbani mwako. Kesho tutakuwa tunaongea kuhusu uchawi ndani ya familia. Hebu sema uchawi ndani ya familia. Hili somo la damu bado liko mbali, lakini kesho nitachanganya hilo na uchawi ndani ya nini? Ya familia.
Lazima kieleweke. Ukiwa tu pale endelea kusema, sema Bwana Yesu, kila mlango wa ukoo, ukoo, damu ya ukoo, damu ya ukoo ambayo inatesa maisha yangu, sitagaagaa kwenye damu tena, kwa jina la Yesu. Chochote kilichotamkwa kwenye damu ya ukoo ninakifuta, ninakifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakifuta kwa jina la Yesu. Sikiliza, kwa sababu ya muda wangu, tukianza maombi na maombezi ya deliverance tutapitisha muda sana. Kesho tutakuwa na muda, lakini Ijumaa pia tutakuwa na muda wa maombezi, lakini kesho lazima ufike kwa sababu nataka niongee kuhusu uchawi ndani ya ukoo wako. Alafu Ijumaa tutakuwa tunafungua malango ya uchumi. Sema malango ya uchumi. Ijumaa tutakuwa na maombezi ya vitu vyote ambavyo nimekuwa nikifundisha, lakini na malango ya uchumi. Lakini kesho tunapambana na uchawi, malango ya uchawi ndani ya ukoo wetu. Sema amen. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, inawezekana umefika kwenye ibada hii na hujaokoka, hujampatia Yesu maisha yako. Hebu nyosha tu mkono kwa haraka mahali ulipo kabla hatujapiga hatua nyingine. Wewe ambaye haujaokoka, unataka kuokoka leo, nyosha mkono wako. Nyosha tu mkono wako juu vizuri. Asante, asante kwa hiyo mikono. Thank you for those hands. Nitauliza mtumishi wa Mungu, askofu, akuongoze kwenye sala la toba, alafu niweze kuhitimisha. Kuna jambo tunataka tufanye.
Naweza kusema kama ifuatavyo. Nifuatishe nyuma yangu. Ee Mungu Baba, ninaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu. Ninaungama leo, unisamehe dhambi zangu zote. Karibu moyoni mwangu, unipe maisha mapya na uniongoze katika njia za haki. Namkataa shetani leo na kazi zake zote. Asante kwa kuniokoa. Weka mkono wako kichwani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila ambaye amefanya sala hii, ninaomba ukampe mwanzo mpya na ushirika mpya na wewe, na Roho wa Mungu msaidie kuzijua njia zako. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti, amen. Sasa umeokoka. Kabla hujatoka, hakikisha unakutana na wachungaji wangu hapo, Mchungaji Sara na Mchungaji Edith na Mchungaji Salome. Acha jina lako hapo ili tuweze kukusaidia siku zinazofuata. Amen.
Amen. Bwana akubariki sana. Basi nataka sasa uingie kwenye mfuko wako, chukua sadaka yako ya ibada hii, alafu nitamkie baraka. Ichukua tu sadaka yako. Hiyo bahasha ambayo umechukua, juu utaandika kufungua malango, sawa sawa. Hiyo bahasha sio sadaka, ni dhabihu. Na juu utaandika kufungua nini? Malango. Nitakupa maelekezo kesho vitu ambavyo tunahitaji uje nazo Ijumaa. Kesho nitatoa maelekezo ya vitu ambavyo vitahitajika kuja navyo Ijumaa wakati tunaomba. Sema amen. Kwa hivyo kesho hakikisha unafika. Inua sadaka yako juu niweze kuibariki. Baba, ninabariki matoleo nao. Mungu anapokwenda kutoa na kupanda katika madhabahu haya, ninaomba ukaende kuwabariki, bariki njia zao katika jina la Yesu Kristo. Na hata Baba wanapoondoka kurudi manyumbani, ninakataa maroho ya malipizi. Naomba ulinzi wako wa kimungu juu yao katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi leta sadaka yako iweke hapa na Mungu akubariki. Unaweza tu ukaja ukinipa mkono, labda unatamani tu kunigusa mkono, njoo weka sadaka yako, angalau nisalimie pia na mimi nisikie vizuri na niachilie baraka kwako. Mungu akubariki sana. God bless you. God bless you. God bless you. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amen. God bless you. Mungu akubariki. Kwa mkono wa nabii ubarikiwe. Kwa mkono wa nabii uinuliwe.
God bless you.